Hey, ni siku ya mwisho kabisa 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 kwa mwaka wa 2020 na ni Alhamis. Kwa hiyo leo chochote ambacho tunakifanya, mimi pamoja na wewe leo, chochote tutakachoongea leo, chochote tutakachosikia, yani mpaka mwisho ndo tunakuwa tumeweka historia kwamba kilikuwa ni kitu cha mwisho kwa mwaka wa 2020. So hata kwenye News Basement leo ndo News Basement ya mwisho kwa mwaka wa 2020. So historia moja kubwa sana tumeiweka pamoja. Mimi naitwa Tei kwa niaba ya mtoto mzuri Ziza, tuko pamoja vizuri kabisa kwenye News Basement leo. Mazuri mengi ambayo nimekuandalia yako hapa. So unachotakiwa kufanya ni kujoin nami kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media na kila kitu kiweze kuwa fresh sana. Nitakaporejea hapa nitaanza na story kutoka Tanzania, but right now let us take a break. Sawa, nilikwambia nitakaporejea nitaanza na story kutoka nyumbani Tanzania, plus 255 as normal as usual, ndiko ambako naanzia vizuri kabisa, na tunashauriwa kumwomba Mungu kila wakati, na kwa sababu yeye ndio anatuongoza na kutusimamia kwenye yale yote yanayotokea kwenye maisha yetu. Wakati wewe ukiwa na furaha na familia yako, kuna watu wengine kwenye huu mwisho wa mwaka wapo kwenye matatizo makubwa sana. Hiyo iko wazi, yani huyu anakutana na changamoto hizi, huyu anakutana na changamoto hizi, though kuna wengine tena wanakuwa wako vizuri kabisa. Kwa hiyo la msingi kuzingatia kwamba usiache kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuna tukio limetokea huko Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo mchungaji wa kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Kijitonyama anaitwa Eliano Kimaro yametoa simulizi ya kusikitisha inayomhusu kijana aliyekuwa anauza chipsi aliyejulikana kwa jina la Yusuf Deus aliyekutwa kajinyonga katika banda lake la biashara juzi. Mchungaji Kimaro amesema siku za nyuma kijana huyo aliwahi kumfuata na kumwambia kuna watu waliwahi kwenda kwenye eneo lake la kazi na kumwambia awaoneshe mganga wake anayemsaidia yeye kufanya biashara. Kijana huyo aliwajibu kwamba hana mganga. Sasa baada ya siku kadhaa, wakati kijana huyo ametoka kuchukua pesa kiasi cha shilingi milioni 1.7 kwa ajili ya kufuata bidhaa, ndipo alipokutana na watu ambao walimteka wakamtupia kwenye gari na kwenda naye porini. Wakiwa huko walimtesa, huku wakibishana, wengine walitaka auawe na wengine wakipinga. Mwishowe walimchukulia zile pesa zake na kwenda kumtupa maeneo ya science pale. Sasa kijana Yusuf alienda kanisani na mchungaji alimpa pesa kiasi cha milioni 1.500,000 ili akaendeshe tena biashara yake. Alichukua pesa hizo kisha akarudi nyumbani na alimwaga mke wake kwamba anaenda kununua luku. Hivyo ndiyo ilikuwa kauli yake ya mwisho kwa mke wake, kwani baada ya hapo mwili wa kijana huyo ulikutwa ukiwa umening'inia ndani ya banda lake la biashara. Sasa waandishi wa habari walijaribu kumtafuta kamanda wa polisi wilaya ya Kinondoni Ramadhani Kingai, naye akasema atafutwe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye naye baada ya kupigiwa alisema yupo maeneo ya Ikulu kwa shughuli za kikazi. Sasa inasikitisha sana. Kama News Basement tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu swala hili na kuleta update zote ya kile ambacho kimetokea. Hii video ya mchungaji huyu akiwa anaelezea vile tukio limetokea imetembea sana mitandaoni siku ya juu, kuanzia jana by the way ndio imetrend sana mitandaoni. Kwa lolote lililotokea tunaliacha mikononi mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa lolote lililotokea tunaliacha mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Usiache kuombea nafsi yako unapoombea nafsi ya mwingine. Usiache kuombea nafsi ya mwingine unapoombea nafsi yako. Sawa, tuondoke hapa jijini Dar es Salaam, lakini bado tuendelee kubaki nchini Tanzania na tudondoke zetu huko Kagera. Taarifa nyingine fupi tu kutoka Kagera inamhusu yule askari aliyejizolea umaarufu baada ya kufanya tukio la kishujaa la kumwokoa mtoto aliyekuwa ametumbukia ndani ya shimo la choo, anaitwa Dennis Minja. Sasa pamoja na pongezi zote alizopewa, inaonekana mwaka utaisha vizuri kwa Afande Dennis, kwani siku ya leo amepokea mwaliko kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani nchini Mheshimiwa George Simbachawene. Huu ni mwaliko mkubwa sana na ushujaa wake unaenda kubadili maisha ya Dennis Minja. Aise. Kwa hiyo Minja, dole gumba mia mia, tunasema tunamaliza mwaka fresh, au sio? Salute Minja.
Lakini wakati huo huo naomba nikwambie kuhusiana na kumaliza mwaka. We know kwamba tunaumaliza mwaka 2020 na kwenda 2021. Kuna utamaduni wa kawaida tu wa watu kutoka kwenda sehemu za wazi, labda wengine kufanya mikesha sehemu za wazi, lakini taarifa zikufikie kwamba Waziri George Simbachawene, ambaye ukiachana na kumpa mwaliko wa Afande Dennis, kwenye taarifa nyingine waziri huyo ametoa maagizo ya kupiga marufuku mikutano, mikesha na makongamano na sehemu za wazi wakati wa mkesha wa mwaka mpya. Amesema ameamua hivyo kwa sababu za kiusalama na sehemu za kukesha itakuwa ni makanisani tu, na hiyo itakuwa kwa kibali maalum. Sasa twende tukamsikilize yeye mwenyewe Mheshimiwa Simbachawene wakati akitoa maagizo hayo kwa vyombo vya habari. Karibu waziri.
Lakini kutokana na changamoto mbalimbali na hasa za kiusalama katika kipindi hiki, serikali inaagiza kwamba utaratibu huo na uendeshaji wa makongamano ya au mikutano maeneo ya wazi usiku kucha usiwepo mwaka huu katika mikoa yote ya Tanzania, na badala yake makongamano na mikutano hiyo ifanyike kwenye maeneo ya nyumba za ibada na mwisho iwe ni saa 6:30 usiku. Aidha, iwapo kutakuwa na ulazima wa kufanyika kwa makongamano au mikutano siku ya tarehe 31 Disemba 2020, basi taasisi inaweza kuomba kibali kwenye mamlaka husika zinazotoa vibali, na kwamba mikutano au makongamano hayo yafanyike katika kipindi cha mchana, wakati wa mchana kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni.
So kwa sababu ndo tunamaliza mwaka vizuri kabisa 2020 na kwenda 21, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Clouds Media Group, mwanafamilia mzuri kabisa wa News Basement. Tunasema asante mara 21. Behind the camera my main man Good Listen katisha kwa kipindi hiki chote, lakini Raisa mbona mambo haya? Take 2, 3, 4, 8, 9, 10. Yo, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Clouds Media, na huo una subscribe, hilo ndo la msingi sana ambalo unalifanya. Nasema asante mara 21 kwa kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Clouds Media, lakini asante mara 21 kwa kuwa mwanafamilia mzuri sana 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 wa News Basement. Umetisha kinoma noma kama umesubscribe na kuendelea kuamini. Umeacha komenti zako hapo, zingine zimekuwa za maonyo, zingine zimekuwa za kusupport, zingine zimekuwa za kutunyoosha. Well and good, we are family, that's why tunaambiana vitu vizuri kabisa. Haugens Kisanga, moja kati ya vijana wadogo ambao wanafanya kazi kubwa sana behind the camera, katisha kinoma noma. Raisa Mumtitu pia ana make sure kila kitu hizi story na kusogezea kwako. Kwa niaba ya mtoto mzuri Ziza Tei kama Tei, ndo mimi hapa, endelea kuwa na sisi pale ambapo tutakuhitaji, na wewe ukituhitaji we'll be there for you. Lakini naomba nikutakie heri ya mwaka mpya, naomba nikutakie mema na Mwenyezi Mungu akuvushe salama na kila kitu kiwe fresh sana sana sana. Till next time, till next year.